Huduma wakifa hizo huduma zinakufa. Kwa sababu kila mtu anatafuta that anointing, that anointing. Sasa wewe tumekaa huku nyuma na watu miaka 20. Leo nataka kufanya na wewe kuja hiyo kifo vicho. Wanaona, mbona mshikaji tunakaa wote siku zote, sasa hivi ndio umebadilika. Ile huduma inafanya nini? Inakufa. Kwa sababu watu wamezoea nini? Glamour, glancy, fellas. Oh, no. No more men, but supernatural. Any one of us can be that. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana kuna watu hapo wamejaa nguvu za Mungu ila hawezi kuombea wagonjwa nyumbani. Apostle, sema neno tu baba. Sio kwamba wamesema neno, hawasemi kabisa. Umeelewa maana yake? Ilikuwa nimetoka wapi jamani mpaka tukafika huko? Yohana Mbatizaji alifanyeje? Haleluya. Kwa alikuwa ni normal man, si ndio eh? But with supernatural. Sawa. Sawa. Kwa watu alikasirika, alimkasirikia Yesu kabisa. He was offended. Unafikiri haya maswali walitumia wale wanafunzi wake wamuulize kama yeye ndiye ajaye, alikuwa ni maswali mazuri? Umeambiwa kaonyeshe watu kwamba huyu ndiye. Ukamwambia jamani, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Hapa kamuulizeni kama wanafunzi wako. Kaki ya nani kama mimi ni mwanafunzi, mwambia wewe baba. Akili ziko sawa? Wewe umetuambia yeye ndiye. Na basically huduma ya Yohana ilitakiwa ni kumdhihirisha Yesu Kristo kama nabii wote. Alitakiwa aweke nukta pale, hakuweka. Umewaonyesha watu, wanafunzi wako wakaanza kwenda. Kwa nini usifunge huduma? Na wewe mwanafunzi wake. Ustahili kulegeza kitabu kingine, nenda kaka kwenye huduma yake. Kwani unaendelea kujiita Yohana Mbatizaji? Unabatiza nini sasa? Baada ya anabatiza kwa moto amekuja. Eh? Fanya kosa Yohana. La kutoelewa pa kuishia. Haleluya. Nowhere to end, au sio? Eh? Kwa kama aliambiwa atengeneze njia ya Bwana na alikuwa anasema mimi sio Kristo. Kristo alipokuja alitakiwa aambie watu nenda. Wewe unapeleka wanafunzi wapi tena? Eh? Au unakuwa na kanisa jipya mahali, mimi nawafundisha nyie lakini mtaenda kwa Yesu. Kwa kitendo cha kuwa na wanafunzi wakati Yesu yuko mtaani ni rebellious. Alikuwa haitengenezi tena njia ya Bwana, alikuwa anaharibu njia ya Bwana. Maana alipoanza kuondoka, nendeni, alitakiwa keep his word. Aliwaambia yeye sharti apungue, yeye sharti afanye aongezeke, mimi nipungue. Hivi nafikiri alipungua? Alisema tu lakini hakupungua. Aliendelea kuongezeka. Alinyanyua bado mabega. Kwa kumnukuu Yohana, yeye mpungue mimi na hata wanaosemaga hivyo wenyewe hawapungui. Sikiza kwenye nyimbo wanazoimba. Wameinuka wao. Maana kuna tofauti ya kusema na kutenda, eh? Haleluya. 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 Kwa nabii alisema kwa kuongea. Asema mimi sio Kristo. Mathayo 3 hiyo, angalia 4 hadi 6. 4 hadi 6. Mathayo 3, 4 hadi 6.
Mstari wa 4. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake kama singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali wa mwitu.
Sawa. Sawa. Alikuwa special prophet huyo jamaa. Sawa.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Sawa. Naomba niulize swali. Naomba niulize swali. Naomba niulize swali. Kwenye maelezo ya Isaya. Maelezo ya Isaya. Yohana kwenye job description yake ametumwa akaungamisha watu dhambi. Narudia tena. Kwa shule ya okay. Let's put disclaimer kwenye ministry ya Yohana. Kwenye huduma ya Yohana Mbatizaji, unajua tujifunze nini? Alivyoelekeza kwa ubatizo wake, alivyoelekeza kwa nani? Okay. Maneno yake yote aliyosema, alioelekeza watu kwa Kristo. Okay. Confession of sin ni kuelekeza watu kwa Kristo. Actually alikuwa anaongeza notes. Tumcheki Yohana, Isaya alivyosema. Isaya ngapi ndio amesema, amemtaja?
Isaya ngapi? Ni 42 mstari wa kwanza. 42 mstari wa kwanza. Eh? No. 40 mstari wa 3. Yes, 40 mstari wa 3. Angalia 40 mstari wa 3. Isaya. Nataka ujifunze taratibu. Kwa nini kuna vitu kwenye huduma ya Yohana unatakiwa kuidiscard? Sawa?
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Hapa ananielewa mpaka hapa au nimeshawaacha? Soma 3. Isaya 43.
Sikiliza. Ni sauti ya mtu aliye. Naomba nirudie. Sikiliza. Ni sauti ya mtu aliaye. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patasawazishwa.
Okay. Maneno haya yanamaanisha nini? Ya kwamba Isaya alikuwa na nani? Yohana alikuwa na kazi hizi mbili. Moja, kumuintroduce Yesu kwa Israeli. Sawa? Kumtambulisha Yesu kwa Israeli. Na kuna mstari kabisa imeonyesha akifanya hivyo. Kwa sababu yule ambaye Roho ananionyesha ndiye, na akamtaja. Sawa? Tutaangalia. Alafu namba 2, yeye ndiye alikickstart huduma ya Yesu. Unajua Yesu ni Mungu eh? Kwa hiyo nashangaga watu wanasema sitaki kufundishwa na mtu. Yesu huduma yake hakuanza mpaka Yohana amemwendoza. Ndio maana hakutimiza haki yote. Yohana. Sawa? Ye kumbatiza na kumdhihirisha kwamba huyu ndiye nilikuwa nasema habari zake. Ili watu wafanye nini? Wamfuate. Na baada ya ubatizo wa Yohana ndio Yesu alianza huduma. Kwa aliyemwendoza Yesu kufanya huduma ni nani? Yohana. Umeona eh? Kwa kutengeneza njia ya Bwana maana yake ni kuandaa mioyo ya watu wampokee. Sawa? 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 Huo ni mtindo wa Mungu tangu zamani. God work with men. Kwa anatakiwa afanye kazi hizo mbili. Nukta. Akifanya zaidi ya hayo, sicho alichotabiri Isaya. Ni extra curricular. Ni kuongeza notes. Mimi najisikia hii huduma ya kumtajataja Yesu kila siku inachosha. Kwa nini pia nisiwapige biti? Kwa angalia unavyotegwa. Unaweza ukategwa ukafanya huduma sio yako. Na sisi askari je? Msifanye nini? Msipokee rushwa. Na amekwambia hiyo huduma ya kuelekeza watu. Kutopokea rushwa ni kuelekeza watu kwa Yesu. Eh? Na sisi nani tena? Maana kuna watu walianza kwenda wakamuuliza maswali. Hiyo ilikuwa ni distraction. Unajua distraction? La huyo kana hekima fulani. Jambo zuri in the wrong place. Wewe umeambiwa waelekeze watu kwa Yesu, unaanza kudeal na morality, mwenendo. Na sisi watu wa ushuru, msitoze mtu zaidi. Okay, wameacha kumtoza, wamemwamini Yesu. Can you see that? Distraction come in many ways. Good thing yet wrong. Ndo maana kukosea sio lazima ufanye kitu kibaya. Unaweza kufanya kitu kizuri kawa kibaya. Kweli si kweli? Can you do a good thing and still wrong? Eh? Eh? Hallelujah. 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 Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Okay. Tuangalie maneno ambayo alisema Yohana sasa. Yohana 1:27. Yohana 1:27. 1:27. Fungua, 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 fungua kama Biblia yako fungua. Fungua.
Yohana 1:27.
Ehe.
Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuelegeza gidamu ya kiatu chake.
Anamtaja Yesu, ehe.
Hayo
Angalia 27 amesoma eh?
27 imeisha.
38 anasemaje? 29.
29.
Ehe.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ehe. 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 Umeona alivyomuelezea eh? Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Was it a good information?
Yes.
Ehe. Sasa nani anasemaje?
34.
Ehe.
Nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Nani amemshuhudia? Yohana. Unaona Yohana anavyosema ni mwana wa Mungu. Sawa sana Zaburi ya 2:7, si ndio eh? Okay. Angalia maneno haya. Wewe niulize, haya maneno ambayo Yohana alikuwa anasema yalikuwa yametokea tayari? Yesu alikuwa amechukua dhambi ya ulimwengu hapa alipokutana naye. Kwa hiyo ilikuwa ni prophecy. Kwa bado Yohana alikuwa anafanya prophetic assignment. Si ndio? Yesu alichukua dhambi za ulimwengu lini? Alipokufa na kufufuka. Sawa eh? Good. Kwa hiyo John alikuwa na inspiration. Aka speak prophetically juu ya huduma ya Yesu baada ya ufufuo. Sawa? Eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tunajua ni nabii, si ndio?
Ndio.
Tunajua ni nani? Nabii.
Nabii.
Kwa hiyo aliprompt huduma ya Yesu ianze. Kwa kama Yesu alihitaji watu, nimwambia hivi, sisi tunahitaji. Sawa? Lakini pia tulikuwa tunamwangalia Yesu ni nani pia eh? Kwa nini Yesu maandiko manabii watumie yaelekezwe kwake? Kwa hiyo tusha solve kwamba Yohana, maandiko hayamzungumzii Yohana kwa sababu ya Yohana. Yanazungumza Yohana kwa sababu ya assignment yake kwa Yesu. Si sawa?
Ndio.
Sawa. Yanamzungumzia Yohana kwa sababu ya assignment yake kwa nani? Kwa Yesu, which is alitakiwa afanye perfectly. Yet kuna mambo ambayo Yohana alifanya ambayo Yesu hakufanya. Kwa nini tunasema Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kwa tukitaka kujua habari zote za Mungu tunamtazama Yesu. Si ndio? Yohana 1:1. Yohana 1:1 anasemaje?
Yohana 1:1.
Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Aha. 14 anasemaje?
14.
Aha.
Naye neno alifanyika mwili,
Neno alifanyika mwili. Aha.
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Aha. Sawa. Kasema huyo neno ni nani? Ni Mungu. Huyo neno amechukua mwili, akaja akaonekana mtaani. Sawa. Sasa neno sio shemeji au Benedict, neno. Neno pale maana yake ni logos. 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 Wangapi wamesoma biology? Okay. Psychology. Okay, wangapi wamesoma kitu yenye logy mbele? Karibia kila mmoja amesoma. Sasa logos maana yake ni nini? Yesu alikuta neno logos, Yohana alikuta neno logos. Sawa? Logos maana yake ni maelezo ya jambo, explanation of things, au study of, au logic of how things work, namna vitu vinafanya kazi. Neno logos. Kiswahili chake kinafanana neno logic, sio neno. Kwa ukichukua neno watu wafikiri neno, say neno. Maana ya neno pale ni neno logos, ambayo ni tunapataga ukichukua kwa mfano biology is the study of living things, si ndio? Tunasemaje? Bio means life. Logos means, inatengenezwa maneno mawili, bio na logos. Nakumbuka? Wangapi wamesoma Kiswahili nani biology jamani? Form 1. Biology is the study of living things. Si ndio? The study of life, si ndio? Ambayo biology na maneno mangapi? Mawili. Biology na maneno mangapi? Mawili. Hii hapa itakuwa down. Maana ya kwanza, maneno la kwanza nini? Bio. Maana yake nini?
Life. Maana ya pili ni nini? Neno la pili ni nini? Ambayo maana yake ni study of, si ndio? Si ndio? Si ndio? Okay. Kwa hiyo can we say Jesus is the study of God? Kama yeye ndio Logos. Is Jesus the Word? Tunakubaliana Yesu ni neno, si ndio? Sasa twende ndani zaidi kwenye Giriki. Is Jesus Logos? In the beginning there was Logos. Is Jesus Logos? Is Logos the study of? The study of what? Where do we study God? Kwa Mungu anachunguzika na kueleweka. Wapi? Okay. Kwa logic ya Mungu inapatikana wapi? Kwa ukimwona Yesu umemwona how does God operate? Kwa menu yote ya operation ya Mungu iko ndani ya nini? Hiyo ndio logos, si ndio? He is all logic God can have. Kwa kama humjui Mungu humjui Yesu. Okay. Yesu namjua Mungu. Eh? Kwa ukimkosa Yesu umemkosa Mungu. Kwa sababu if Jesus is the study of God and the only study iliyopo ni Yesu. Ukimkosa Yesu umemkosa Mungu kabisa. Kwa anayemkataa Yesu na kusema anamjua Mungu hamjui Mungu. Iko logic inafanya kazi? Logic inafanya kazi namna hiyo. Hallelujah. Kwa Jesus is logos of God. Si ndio? Jesus is how God work. Kwa kama hakipo ndani ya Yesu, hakipo ndani ya Mungu. Kama Yesu hakufanya, Mungu hawezi kufanya. Mbona muandike hayo? Speed, eh? Okay. Kama hakiko ndani ya Yesu, hakiko ndani ya Mungu. Kwa sababu logos inaonyesha logic tunayo. Si ndio eh? Eh? Kwa kama Yesu hakuwa Yesu, Mungu haui. Si ndio maana logos? Oh, lakini imeandikwa, umeanza mambo yale yale. Mambo yale yale yafanya nini? Ya kishetani. Maandiko yako kwa ajili ya kuchambu kufundishwa doctrine, sio kunukuu. Unajua Isaya 47 mstari wa ngapi? Anasema anauhuluku giza alafu na nuru, sijui ni nini, yeye ndiye anayeleta uharibifu na speed. Twende tara. Hallelujah. Kwa Jesus is God's logos. No revelation of God without Jesus. Mbona mwandiki hizo jamani? Hakuna ufunuo wa Mungu nje ya Yesu Kristo. Na Yesu aliamua kupigia mstari hiyo kwenye mstari wa 18 Yohana 1. Yohana 1:18. Anasemaje?
Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Unajua hapo Yesu alifanya nini? Aliua bendi. Oh? Musa alimwona Mungu. Yesu anakuambia hakuna. Sasa tafuta utamkubali nani? Eti Musa anasema nimeona mgongo. Mungu ni roho jamani. Roho yenye mgongo. Eh? Hii roho itakuwa na kisigino eh? Na atakuwa anakula ugali, maana lazima awe na mdomo, si ndio? Yesu anasema hakuna mtu yeyote aliyemwona Baba wakati wote. Anasema ni mwana. Maana yake he excluded everyone except himself. Nasema ameua bendi. Ameprune all prophet like they knew God for real. Anasema I am the perfect image of God. Sawa? You see me? Ndio Yesu pekee ndiye alikuwa na ujasiri wa kusema mimi ndiye. Yohana mwenyewe alikuwa anasema mimi siye. Yesu alipokuja akasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Sasa mimi ndio huo uzima unaotafuta. Hiyo boldness alikuwa nayo Yesu tu. Anasoma kitabu alafu anasema unabii umetimia leo. Yaani you own it. I like that.
Unasoma maneno ya Yesu na bado una doubt Mungu. Kama Mungu hachunguziki, hujamsoma Yesu. Isaya ndo anakufundisha uongo. Yeye mwenyewe aliishia hapa. Na anataka kuishia alipoishia. Acha. Mimi sijasema. Mimi kwa sema cha ujinga. Isaya mwenyewe anaona anatafuta tafuta. Wewe umepata unatafuta na Isaya. Haleluya. Kwenye Waebrania 2 anasema aliyechapa ya nafsi yake. Chapa maana yake the imprint, full of what amplified. Anasema aliyechapa ya nafsi yake. Kweli naona tunamaliza saa 8. Lakini mvua inanyesha, maana nitapita wapi? Haleluya. Waebrania 2 anasema hivi, but in these last days he has spoken to us in the person of a son. A son. Umeona? In these last days amesema na sisi katika mwana. Anasema Waebrania appointed who he appointed the heir of and lawful owner of all things. Mstari wa 5 anasema hivi, he is the sole. Sema sole. Sole maana yake one unique only. Sole expression of the glory of God. The light being, the outraying, the radiance of divine. He is the perfect imprint and the very image of God. Perfect imprint. Yesu. Maana yake naweza kuona nyingine sio perfect. Perfect imprint of who he is. Perfect. Allah. Ukitaka kumjua Mungu, we mjue Yesu. Ukimjua Yesu, umemjua Baba. Na ndio maana Yesu alikuwa ameambiaje? Alipokuwa anaambia jamani, nyumbani mwa baba yangu kuna makao. Aha, akasema okay. Filipo akasema inatosha. Tuonyeshe Baba. Hataki maneno mengi. Yesu akasema, Filipo, umeniona mimi, usinijue. Maana yake nini? Alikuwa anasema hivi, if I Father is stepping. If I eat, Father is eating. Where I am, Father is. Kwa hiyo maana yake kukuambia usitafute baba kwingine, niangalie mimi. Ndio anasema I am the way, I am the life. No one come to my Father except through me. Maana yake anasema hivi, I am the totality of the Father. Yote. Sasa jamani, mimi ukiniambia nionyeshe baba yako, alafu anasema umeniona alafu usinijue, mimi ni nani? Sasa the search of the Father ends with Christ. Imeisha hiyo. Kimpata Yesu umepata nani? Anaita perfect imprint. Perfect imprint. The sole expression. Imeisha. Kwa hiyo kabla hujasema unajua Bwana Mungu njia zake hazichunguziki, humjui Yesu. Unajua Bwana sometime Mungu anaua. Kama Yesu hakuwahi kuua, God can't. Pepo mchafu kutoka kwa baba akamjia. Kama Yesu hakuwahi kumwekea mtu pepo mchafu, alimtoa. Mungu anatoa mapepo, haweki. Unajua magonjwa mengine Mungu anakuletea ili akupima. Kama hajawahi kumpa mtu mgonjwa ili aupime, alitenda kazi njema kwa kuwaondoa, kwa kuwaponya wote walionao na ibilisi, ina maana anawatoa. Hawekei watu. Inasaidia hapo. He is a perfect imprint of the Father. Kwa hii Yesu ndio namna ya kusafisha mtazamo wako juu ya namna manabii walivyomwelezea Mungu. Yesu. Kwa Jesus is the lens toward which we clean the blindness, not our, the blindness of the prophet about God. Kwa Yesu ndio lenzi ambayo inatusaidia kumuona Mungu vizuri manabii walivyomwelezea. Haleluya. Haleluya. Je, ni sawa Yesu kuwarekebisha manabii? Yes. Kwa sababu hiyo nini? He is the expression of the Father. He is the perfect imprint of God's nature. Ina maana Mungu akitaka kujulikana alikuja katika mwili.
Anasema wanangu, nateseka kunijua, niko mtaani mwanangu, vipi? Baba unauaga, mimi si huyu mwanangu, siona mimi naponya tu, tumekujua bwana. Kwa hiyo vipi? Yule jamaa alituzingu. Umeona inavyokaa eh? Haleluya. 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 Sasa ukimwambia Mungu mtu Mungu haui, hata kuelewa. Na wale waliokufa jangwani, na walipokufa washikaji wakawaua. Wewe unatoka sasa hapo? Sodoma na Gomora aliipiga fire. Mpaka hapo tunajua aliyepiga fire sio yeye. Kwa nini? Kwa njia ya Yesu Kristo. Inakupa lens ya kuistudy vizuri Sodoma na Gomora. Sasa what happened? Si ndio? Umeshaelewa sasa eh? Kwa hiyo unaacha speed. Haleluya. Nani anaelewa mpaka hapo? Sasa bado dakika 40. Sasa saa 8 bado dakika 40. Haleluya. Bado niko kwenye intro, bado introduction. Leo tutamaliza mapema tu, kuna baridi namna hii kabisa. Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukasema Jesus is God's message to us. But prophets are messengers. Si ndio eh? Do we rely to the message or to the messenger? A message. Kwa hiyo ni rahisi kupredict tabia ya Mungu kwa kumtazama Yesu Kristo. Si ni sawa? We can predict the character of God through Jesus Christ. Si ni sawa? Eh? Eh? Ha. Sasa tuangalie tena Mathayo 3:11. 3:11. Twende Mathayo sasa. Tunaenda kumalizia sasa. Kwa nini Yesu hakunukuu baadhi ya maneno? Tunaanza kuangalia. Tumeshamkubali Yesu ni nani eh? Kwa ni rahisi sasa kucorrect manabii wote including Yohana. Si ndio eh? Umeshaelewa eh? Kwamba now because he is the perfect imprint of the Father, ambayo sio partial truth iko ndani yake. Unajua manabii walikuwa wanasema kuna kweli, ila Yesu alisema mimi ni kweli. Sawa? Sawa? Eh? Jesus say I am the truth. I am the way. I am the life. Si ndio? Alisema there is a truth. There is a way. There is a life. Kwa life inatakiwa ifanye self expression. Truth inatakiwa ijieleze yenyewe. Na njia inatakiwa ijieleze yenyewe. I am, I am, I am, I am. I am. 3:11 Mathayo.
Mathayo 3:11.
Ehe.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Umeona hiyo? Makuma maneno ya Yohana eh? Ehe.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Nani ana nguvu kuliko yeye?
Yes.
Nani ana nguvu kuliko Yohana? Ehe.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ehe. Sawa.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ehe. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa Okay.
Moto.
Ubatizo wa moto ni upi? Maana kuna watu wanasema unajua bwana, kwenye makanisani watu wanabatizwa kwa Roho tu, bado ubatizo wa moto hatujafikia. Ubatizo wa moto unaku? Kwa Yesu hakubatiza kwa moto bado. Au sisi ndo hatujui? Haleluya. Swala la kwanza, je, Yesu alibatiza kwa Roho? Kwa moto? Aliweza kwa moto? Tu study sasa leo. Haleluya. Tufanye study kidogo. Angalia kwanza hawa waandishi wa maandiko walivyonukuu na kuruka moto makusudi kale. Hiyo ni tumesoma Mathayo ngapi? 3:10 na ngapi? Haya, Luka 3:16. Luka 3:16.
Luka 3:16.
Ehe.
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Ehe. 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 Ehe.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Roho Mtakatifu na nini?
Na kwa moto.
Nani anasema hayo? Yohana. Aliyeandika hiyo nani? Luka. Tumcheki Marko. Marko 1:8.
Tumesema at the end of the day we close the discussion by what did Jesus say. Si ndio maana yake? Marko 1:8.
Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Moto ameacha. Moto ameacha. Kwa tayari Marko amemdeny nani? Sio Luka amemdeny Yohana. Yeah. Sawa. Unajua haya yaliandikwa baada ya mambo yote kufanyika, eh? Sawa?
Ndio.
Yeah. Kwa wengine wanaandika kwa uelewa, wengine wanakopi kama ilivyoandikwa. Kwa mfano Luka amefanya research akakopi kama ilivyoandikwa. Sawa? Kwenye research what did you write? The exact. Si ndio, eh? Findings. Yohana alikuwa anasemaje? Unarekodi mtu, unaenda kubadilisha. Lakini Marko hakuandika hivyo. Marko aliedit. Akatoa moto. Akatoa nini? Moto. Okay. Twende Yohana 1:33. Baptism of fire. Tukimaliza tukigundua tumemaliza kwa moto tunabatiza leo leo. Yohana ngapi? 1:33.
1:33.
Mjiandae kabisa kama amevaa nguo ambazo haziungui vizuri sijui itakuwaje.
1:33 Yohana.
Ehe.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake.
Ehe. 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 Ngoja nikwambie kwanza, twende taratibu. Okay, wangapi wamewahi kuona roho? Kumuona roho? Wote. Okay, Yohana alimuona roho. Wewe na Yohana wote hamjaona roho basi. Kwa roho haonekani. Kitendo cha kusema roho maana yake kitu kisichoonekana, si ndio? Spirit means invisible. Maana yake tu. Okay. Kwa hiyo Yohana aliona nini? Maono. Si nabii? A prophet can see visions. Kwa sio kwamba roho alionekana akishuka kama ua. That cannot be the spirit. Akishaonekana anatembea, sio roho. Hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo Yohana aliona roho ndani ya Yesu by revelation. Sio kwamba alimuona Yesu roho akashuka, kama njiwa. Na kwenye ministry zetu tumeweka njiwa. Kumaanisha nini? Holy Ghost. Wewe nitakuonyesha kwamba ilikuwa ni maono. Ni maono. Twende taratibu. Haleluya. Okay. Yohana 1:36 anasemaje? Alimuona yule ambaye atanionyesha. Mungu anakuonyeshaje? Angalia. Angalia. Mara anashuka. Huyo ndiye. This is a prophet, man. There is a way a prophet sees. Unajua ukisoma hivi unaona bana nionyeshe maono na mimi. Unafungua macho. Maono ni inspiration ya ndani by the Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Kama kwenye ndoto ukiona anatembea hivi, ina maana anatembea. Ehe, malizia.
Huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake.
Huyo aliniambia kwa utaona, sema maono.
Maono.
Sema ni maono.
Maono.
Kwa kila sehemu yenye kuona, don't think of physical eyes. Naked eyes. Wazungu wanasema naked eyes. Do not only think of naked eyes when you see, the one you see. Seeing is not only by eyes, even by inspiration of God. Vision. Hallelujah. Alimtambuaje kwenye nyomi ile? Alikuwa inspired. Hallelujah. Basi enjoy sauti yangu inatoka hapo. Hallelujah.
Amen.
Alitambuaje? By the Spirit of God. This is a prophet, si ndio? Huyu ni nabii jamani. Si kweli Yohana ni nabii? Eh?
Yeah.
Kwenye ile nyomi, unajua Yesu alikuwa havai special, eh? Kwamba ikijua tu unajua alikuwa hajaanza huduma pia, eh? Angekuwa ameanza huduma angemjua. Lakini shida ni kwamba alitakiwa mprompt kwenye huduma. Alitakiwa, kwa hiyo lazima alikuja tu na yeye kishikaji tu. Oa, zama zama. Alikuja mwanangu, wewe sio wa kawaida. Ile ndo ile namba nilikuwa nimetuma kuitafuta. Kuna kitu naona ndani yako. Unajua maana yake? Hiyo ni prophecy, eh?
Kuna kitu naona ndani yako si cha kawaida mwanangu. Hata mimi kubatiza ni noma, niloweshe mwanangu. Sasa, oya, hapana, sio hivyo. Fanya mambo. Timiza haki nini? Yote. Wewe umeagiziwa fanya nini? Prompt me. Ukimaliza tu hapa mimi napanda mlimani, au sio? Umeona ilivyo kwa nafanya kazi? Kwa hiyo sio huwa. Wale majamaa wa movie wametuua. Na kweli waambie. Alafu waigizaji ilikuwa nasoma stories za wale watu wasema hivi, kufanikiwa kumpata huwa mpaka akaja akatua hapo kwenye ile movie. Enzi hizo ambazo graphics hazikuwepo namna kama ya leo. Kumpata huwa aje atue juu hapa. Kazi ilifanyika. Oh jamani, wamejitahidi kufanya makosa kwa kulipa gharama nyingi. Kwa hiyo huyo ni nini? Ilikuwa a vision.
Huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Yohana na yeye kaacha nini? Moto. Yohana kaacha nini? Moto. At the beginning nilipoona moto mimi nikafikiri ni purification of sins. Lakini ukistudy moto inatumika most of the time kumaanisha judgment. Moto inatumika mara nyingi kumaanisha judgment. Na mind you, Yohana alikuwa anasema huyo atabatiza kwa Roho na atajaji, atahukumu. Wewe kuonyesha. Yesu aliponukuu pia aliacha moto. Unajua aliacha? Kwa sababu basically watu wengine wanasema kwenye Luka, kwenye Matendo ya Mitume 2 moto ulishuka. Wangapi wanakubali kwamba moto ulishuka kwenye Matendo ya Mitume 2? Ulishuka eh? Soma Matendo ya Mitume 2:3. Twende kwanza, maana hapo ndo inapoga shida. Sema kanisa la kwanza walibatizwa kwa Roho na kwa moto. Uongo kweli? 2:3, Matendo ya Mitume 2:3. Hem, soma.
3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
Tulia kwanza. Kama kwa sio moto. Wangapi wanajua matumizi ya kama? Imeisha eh? Kwa moto haikuwepo pale. Ni kama. It means namna walivyokuwa wanaongea it's like fire is catching up. Moto umeisha. Hamna moto hapo. Unajua matumizi ya kama? Kwa ni kama wakiwasikiliza it's like moto kama unawaka namna walivyokuwa wanaongea. But there was no fire. Kwa kwenye zile filamu mnaona watu moto vinawaka vichwani, ni graphics za uongo. Kama ndio imesolve, si ndio eh? Kumbuka nimeambia unaposoma unafsiri maandiko, angalia matumizi ya maneno. Ni literature hiyo. Ukisha neno kama, maana yake sio yenyewe. Huwezi kusema kama alafu ikawa yenyewe. Nikimba mimi ni simba. Imeshaondoa kwamba simba alikuwepo. Simba kama simba. Ukishasema umeona simba alikuwa hapo multipurpose hall. Utaeleweka. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Holy Ghost kwenye Matendo ya Mitume walisikia wakinena like fire is catching up, kama sauti ya moto, kama ndimi zilizokuwa kama za moto. Kwa hakukuwa na moto. Kama kungekuwa na moto basi wangesema moto, sio kama. Si ni sawa? Kiswahili kinakubali eh? Yeah. Kwa Matendo ya Mitume 2 hamna moto. Eh? Kulikuwa na nini? Kama moto. Kwa ndio maana inahitaji umakini kusoma maandiko. Kama moto. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama moto ilikuwa nini? Ni supernatural currents. Mambo waliokuwa wanayaona hayakuwa ya kawaida. It was not fire. Ilikuwa ni supernatural currents. Hata kwenye Matendo ya Mitume 2 ile 19 pale hadi 20.
19:20.
2:19-20.
19 hadi 20.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Ngoja kwanza. Umeona hata namna, wewe twende taratibu. Umeona namna Umeona namna nani alivyonukuu pia Petro, siku ile Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Unajua yale ameandikaje? Siku ile Bwana iliyo kuu na ya kutisha. Unajua ameondoa kutisha? Nanyi hamjaona. Narudia. Unajua Yoeli ameondoa kutisha. Hiyo Matendo ya Mitume amenukuu wapi? Yoeli ngapi? 2:28. Emsoma. Nataka uone kuna bias fulani. Kuna nini? Bias ya kuwa correct wale watu. Yoeli kwa wapi jamani? Mbele ya Mika? Ah, nyuma ya Habakuki. Mbele ya Mwanzo itakuwa eh? Ndio tunapozeshana namna hiyo. Mungu anawaona. Nyuma ya Ufunuo nitapata nini sasa jamani? Biblia nzima.
Yoeli 2, Yoeli 2 ngapi tena?
2.
2.
Soma 30 tu. Nataka uone tishayo pale. Jua litageuza 31.
Nami 31. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
Nenda kamcheki Petro aliposema, alivokoti. Siku iliyo ya Bwana iliyo kuu iliyo dhahiri. Matisho umepeleka wapi? Kwa siku ya Bwana itishi. Kwa nabii aliona inatisha kwa sababu ya judgment aliyokuwa amebeba. Lakini alipoona mwenzake akasema hii tushafundishwa. Huyu jamaa alikosea. Ni nini? Siku ya Bwana iliyo kubwa na dhahiri. Imeisha. Umeshaona kuna maandiko wanafunzi wao kunukuu na maana Yesu aliwafundisha wasinukuu. Jamani tunaelewana mpaka hapo? Hapo nimekupa intro, kuna mengi. Kwa nini Marko na Yohana waliacha fire? Kwa sababu fire ina signify judgment. Angalia Mathayo 3:12. Mathayo 3:12. Hii nafikiri tushawahi kuelezea kidogo. 3:12, naomba nisomee.
Mathayo 3:12. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Muona moto pale makapi eh? Sawa. Moto usiozimika. Kwa hiyo ile ni judgment eh? Si ndio? Makapi maana yake wale ambao sio ngano. Sawa?
Ndio.
Tunaweza tukastudy huo mifano wa Yesu vizuri tu siku nyingine. Lakini nataka uone hapa nini to burn means judgment. Unaona ametumia nini? Wheat, ametumia ngano na nini?
Makapi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya maneno nani amesema? Yohana. Kwa hiyo Yohana ameelezea moto kule juu, si ndio eh? Ameelezea moto kule juu, si ndio? Jamani, tuko Mathayo 3. Kumbuka tulianzia Mathayo 3 kumzungumza Yohana. Si ndio eh? 3:1. Mnakumbuka eh? Kwa Yohana anaendelea kuelezea profesi yake, Yesu atafanya nini? Kwa anasema Yesu atahukumu. Atahukumuje? Wale ambao ni ngano safi, fresh galani, si ndio eh? Wale ambao ni mabaki, wachafu, piga fire. Kwa hiyo ni moto pale ni kwa ajili ya kuhukumu. Kwa roho walioamini, wasioamini piga fire. Hiyo ni huduma ya Yesu. Je, hukumu ni kazi ya Yesu?
Hapana.
Maana amesema atafanya hivyo. Ni job description ambayo nani amempa Yesu? Yohana amempa Yesu job description. Kwa pale ametafsiri maana ya roho upande mmoja, moto upande wa pili. Sawa?
Hello. Kwa ubatizo wa Roho walioamini, ubatizo wa moto wasioamini. That's what he said. Lakini tunajua kabisa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu. Na imeelezwa kwenye Yohana 3:16 hadi 18. Hukumu ni kukataa mwana, sio kazi ya mwana. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. 17 Yohana. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kazi ya mwana ilikuwa nini? Kuokoa. Kwa anayebatiza kwa Roho ni nani? Mwana. Bwana asifiwe. Twende taratibu. Kumbuka tuko kwenye Mathayo 3, bado nani anaongea hapa? Yohana. Ndio, angalia maneno yake. Ukisoma kuanzia juu utagua alikuwa ana minister ya kwamba Yesu atakuja na ministry of condemnation. Is a ministry of condemnation the ministry of Jesus Christ? Big no. Wote tunakubali kwamba sio huduma yake. The ministry of Jesus is huduma ya upatanisho. The ministry of Jesus is a ministry of reconciliation, na tunahubiri hata hiyo pia. Eh? We don't preach condemnation. Angalia alichosema. Angalia kusoma kuanzia juu. 7, alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, nani aliyewaonya kukimbia hasira itakayokuja? Unaona eh? Tayari anatangaza habari za Yesu, lakini anaita hasira itakayokuja. Do we agree with that? Ana point Jesus, hasira itakayokuja. Basi zaeni matunda yapasayo nini? Toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba Ibrahimu, kwa maana anawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe kumwinulia Ibrahimu watoto. Unachukua notes hizi za Yohana ambayo hazielezi kazi yake, ni addition. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina. Come on. Ya miti. Basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Umekumbuka fire? Yasiyozaa hukatwa na kutupwa. Whose ministry is that? Not Jesus. Ministry of condemnation preached by John as a ministry of Jesus, which is not true. Hallelujah. Yesu hakukata matunda yasiyozaa, miti isiyozaa. Hallelujah. He came to empower yazae. Asema kweli mimi nawabatiza kwa maji na toba, bali yeye ajaye nyuma yangu kuliko mimi, yeye atastahili vichwa Roho Mtakatifu kwa moto. Ambaye, umeona eh? Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini? Ambaye, sema tafsiri ya juu. Sema tafsiri ya juu. Ambaye pepeto lake li mikononi mwake. Wow. Naye atausafisha sana uwanda wake. Wow. Na kukusanya ngano yake ghalani. Wow. Bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Preaching by John. Hapo ndo wengi watengenezaga jehanamu kwa nguvu hapa. Sema Mungu kasema. Yohana akasema nje ya kazi yake. Umeona jehanamu hapo eh? Inakufa taratibu. Mungu ametengeneza ziwa mahali ambalo watawachoma wanadamu milele. Haina hata fact ya maana. Kama mwenye dhambi atachomwa milele, maana yake ana uzima wa milele. Hafi milele. Unajua maana uzima wa milele? Ni kuwezeshwa kutokufa milele. Si ndio maana yake? Kutokuwa na maisha ya Mungu milele. Kama mwenye dhambi ataungua milele, maana yake ana uzima wa milele.
Ndio.
Si ndio hafi? Anaungua tu kila siku. Kwa sisi na wenye dhambi wote tutakuwa na uzima wa milele. Ila sisi tunafurahi kwenye uzima wa milele na wao watakuwa wanateseka kwenye uzima wa milele. Wote tuna uzima wa milele. What is that? Wote tuna uzima wa milele. Sinajua maana ya milele. Ukimwambia mtu utaungua milele, maana yake ana uzima wa milele kama wewe. Kwa hiyo huna cha kujivunia wewe. Wote tutakuwa tuna maisha ya milele. Shida ni kwamba wewe utakuwa na furaha milele na Bwana, mimi nitakuwa naungua milele. Lakini wote tuna uzima wa milele, usituringishane. Sasa why do we preach eternal salvation as our guarantee in Christ? Not kama ndivyo ilivyo. Lakini no, Yohana alisema vizuri, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Maana yake asiyeamini anapotea. Kupotea maana yake hayupo. Basi imeisha, mbona rahisi tu. Why do you complicate it? Asipotee bali awe na uzima wa nini? Kinyume cha uzima wa milele ni nini? Ni kupotea. Kwa hayupo. Kwa wakati tupo watakuwa hawapo. Si ndio maana yake? Ah, apostle, sasa hapo umezidisha. Hapa hapo Yohana 3 tunaufishaga uzima wa milele. Kule kupotea ni wangapi wanajua maana ya kupotea? Ukimpata hajapotea. Kwa kama watakuwa kwenye ziwa tunalojua hawajapotea. Wako tu mahali fulani hawajapotea. Jamani, wenye dhambi wakifa wanapotea. Maana walishapotea kabla hawajafa. Nitafundisha vizuri juu ya jehanamu. Nitafundisha vizuri juu ya nini? Jehanamu. Sasa hivi kaa tu ya kwamba mwenye dhambi anapotea, wewe unakuwa na uzima wa milele. Ni tofauti. Kama na yeye hapo anakuwa anaungua mlele. Anaungua milele, maana yake naye atakuwa na umilele kama wewe. Nini cha kujivunia? Uzima anao ila katika moto. Haleluya. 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 Aja anashangaa vitu ulivyokula mpaka anasema natapikaje? Maana hata kunywa ile dawa kujifukiza na kujifukua nasikia stoke. Haleluya. Ile Yohana 3:16 kusoma nasoma haraka sana. Lakini ukitumia tu vile vimaneno kupotea. Kupotea. Alafu uzima wa milele ndio kinyume chake. If you are lost, you are not there. Sawa? If you are there, you are not lost. Kama mpaka tunajua walipo. Twende taratibu. Usiende kwenye nani? Mfano wa Lazaro na tajiri, usiende. Usiende. Na kuonya usiende. Mfano wa tajiri na Lazaro usiende. Sababu Yesu alikuwa anaongea nini? Mfano. Unajua matumizi ya mifano? They are not real. Nukta. Tuliza bole. Usiende. Parabole means unachukua kile wanachokijua watu, unafundisha wasichokijua, sawa? Yeah. Kwa tayari walikuwa wanajua huo ujinga. Twende mpaka hapo. Tulikuwa wapi jamani? Haleluya. Kwenye mfano wa Mathayo 12:28 hadi 30 naweza kusoma. Leo mpaka saa 8 jamani, tumekubaliana. Maana kuna baridi nzuri sana. 12 hamjafika 28 hadi 30 Mathayo 12:28 hadi 30. Mathayo 28 12:28.
Mathayo 12:28.
Mtakuwa mnanichanganya tu mahali. Hem sikilizeni kwa makini. 28.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Mathayo 12:28. Eh?
Ndio.
Haiwezekani. Ndio maana nikasema kuna mtu ananichanganya. Eh? Mke wangu wananirushia. Haleluya. Haleluya. Dakika moja eh? Mathayo 13:38 hebu. Tuanze 37, 13.
37:13.
Yeah.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Sawa.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake machukizo yote, na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto. Ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Okay. Nitaka uone neno tanuru ya moto. Hii ni judgment, eh? Hii ni nini? Judgment. Hii ni lugha ya judgment. Tanuru ya moto. It's not a physical fire. Ni lugha ya judgment. Kumbuka huu ni mfano pia, eh? Jamani, huyu ni mfano, eh? Kwa mnajua parables, eh? Parables. Ndio maana anatafsiri. Konde ni hivi, konde ni hivi, hiki ni hiki. Sawa? Hallelujah. Nataka tukae na hiyo kwamba moto ni nini? Judgment. Inaitwa kwenye Mathayo 3:6 anaita wrath to come. Aliita wrath to come. Nani hasira itakayokuja. Kwa tumesema kazi ya Yohana ni mbili. Moja, to point people to Jesus, si ndio eh? Pili, to prompt Jesus ministry, kuanza huduma ya Yesu, si ndio eh? Chochote kingine alichokifanya sio kazi yake ya msingi. Ni addition, si ndio? Haleluya. Okay. Kwa hiyo tunapofundisha habari za huduma, habari za Yohana, hatufundishi huduma yote ya Yohana. Tutafundisha ujumbe wa Yohana kumfunua Yesu Kristo. Nukta. By the way, when you arrive to Jesus, you have fulfilled what John wanted. Si ndio? Haleluya. Sababu alitaka wewe umfike kwa nani? Kumuelewa nani? Kristo au kumpata Kristo. Haleluya. Haleluya. Tumekubaliana kwamba Yohana hakudecrease. Hakupungua. Aliongezeka. Sawa. Unajuaje kwa nini alikuwa na wanafunzi? Kama alimaliza kazi yake. Yohana alikuwa ni mtu aliyevurugwa. Tunaweza tukasema Yohana hakumjua Yesu vizuri. He knew him by revelation. Na yenyewe revelation yake ilikuwa nini? Partial. Hakumjua vizuri kama nabii wengine. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Tunaelewana mpaka hapo eh? Haleluya. Kwa hiyo Yohana alikuwa na machangamoto kama manabii wengine. Kwa Mathayo 11:13 pia inaonyeshwa hiyo. 13:11. 13:11 Mathayo. Soma haraka pastor. Kiwachelewesha watumishi hapa watashindwa kwenda nyumbani. 11:13.
1:13.
11:13 Mathayo. Mlango wa 11 mstari wa 13.
Mstari wa 13. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Kwa Yohana ni nabii wa mwisho eh? Eh? Yeah. Na tusema kwa nini anaitwa nabii mkuu, si ndio? Kwa sababu yeye ndiye aliyetabiri na kuonyesha, si ndio? Yeah. So he was just like other prophet. Sawa. Mathayo 17. Tuone manabii wengine. Musa, Torati, tumeshaona manabii Torati walitabiri mpaka nini? Yohana. Kwa manabii Torati na Yohana ni kitu kimoja. Sawa? Sawa. Kwa Torati ya Musa na yenyewe inaweza kuwa na error kwenye presentation yake. Si ndio? Si ndio? Okay. Sawa. Good. Torati ya Musa inaweza kuwa na error pia kwenye presentation yake. Ndio maana Kristo ndo anayekupa namna ya kuangalia. Manabii wote pia na Yohana inclusive. Angalia Yohana 17. Kuna kitu kilitokea pale kwenye Yohana 17. Yohana 17 mstari wa kwanza. Tunaona mambo yaliyotokea pale.
Yohana 17 mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Endelea.
Subiri. Nitaka Mathayo 17, sorry. 17:1, sio Yohana. Mathayo 17:1. Alafu nimeandika Mathayo kabisa nikataja Yohana. Yohana ana nini na mimi? Na baada ya siku sita akawatoa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua. Unaona mazingira hapa ni supernatural, eh? Si ndio, eh?
Ndio.
Mtu kung'aa uso kama jua ni mambo ya kawaida unayaona? Kwa ni supernatural. Sura yake na mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama akatokewa na Musa na Elia. Haya ilikuwa ni maono, eh? Eh? Umeona supernatural event, eh? Mpaka unaona mavazi ya mtu yanang'aa. How comes wale wale Musa na Elia? It has to be vision. Sio kwamba washikaji walikuja wakapiga story, ni aje nipe tano. Vision. Hallelujah. Hallelujah. Haya ni maono. Unajua kwa nini ni maono? Mstari wa 9 unasemaje? Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo. Sawa, eh?
Ndio.
Imeisha, eh? Kwa yale alikuwa ni nini? Sio kwamba Petro alisema, Musa, man. Wow. Sasa, tujenge kibanda. Kiherehere cha kuona maono. Kibanda cha nini sasa hapo? Kwa sababu ukitaka kujua kwamba ni maono, mstari wa 6, na wale wanafunzi waliposikia waliangua kifulifuli wakaogopa sana. Walisikia sauti. Kwa walikuwa wanasikia maono. Kwenye maono ndo walisikia sauti. Sawa? Mtu ukiwa kwenye maono unaweza kusikia sauti? Yes. Ndio, eh? Sasa kama una experience ya maono unapata tabu, inawezekanaje? Petro alisikia maono. Aliona, alisikia sauti kwenye maono. Angalia, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli wakaogopa sana. Mstari wa 7. Yesu akaja akawagusa, akasema inukeni wala msiogope. Walikuwa wamelala. Waliona maono, walikuwa wamelala. Aliwagusa. Alifanya nini? Kwa alikaa kwenye maono, oya amkeni. Kwa alikuwa kwenye maono. Jamani, amkeni. Walikuwa kwenye maono. Ukiambiwa amka, ulikuwa unaona live. Ulikuwa kwenye maono. You are just in the utterance. Eh? Hallelujah. Kwa haya ni maono. Yesu akasema msiseme. Haya maono. Maono haya aliona Musa na nani? Na Elia. Hallelujah. Nishawaambia Musa ndo ana represent Torati. Na Elia ni nini? Manabii. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hata wao kwenye yale mazungumzo hayo sauti ilitoka ikasemaje? Huyu ni mwanangu, msikieni. Petro kwenye waraka wake anaandika sauti ile ilikuwa ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ina nini? Ilikuwa ina correct manabii na nini? Na Torati. Kusema hear ye him. Si ndio maana yake? Msikieni nani? Huyu. Kama Elia yuko hapo hapo. Na kwa Yahudi Musa, oh my God. You talk of Moses kama Mungu yani. Ghafla anawaambia mbele ya Yesu, mbele ya Musa, msikieni Yesu. Ni kuondoa macho yako kufikiri Elia alikuwa anajizungumzia yeye, manabii walikuwa wanajizungumzia wao, au Musa alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe, lakini Kristo. Kwa hiyo msikieni nani? Yeye. Maana yake huyu na huyu wote wana submit to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Ngoja niwaambie, kwenye maono ya Yohana wakati Yesu anabatizwa alisikia sauti hiyo? Exact the same voice. Alimisi nini? Iko wapi? Yohana alimisi nini? Kwa sababu tusome kwanza hii kwenye Marko 17, Mathayo 17 asemaje? 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Yohana aliweka nukta hapo. Petro alisikia nini? Msikieni yeye. That is what John missed kwenye vision yake. Turudi. Kwa tumesema hii ni vision eh? Kwa kama Yohana naye alisikia sauti kama hii na aliona huwa ilikuwa kwenye vision. Tumeelewana? Tumekubaliana ya kwamba hii incident ya kusikia sauti ilikuwa ni through vision. Sawa? Basi pale Yordani the same incident na sauti ikatoka kama ile ilikuwa ni vision. Imesolve eh? Mazingira yanafanana. Ujumbe unafanana. Njia inafanana. Mathayo ngapi? Anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Mathayo 3:17. Yohana anasema hivi, natazama sauti ikatoka mbinguni. Ikasemaje? Ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nukta. Thank you John. Umeelewa endorsement ya John? Ilimiss kitu. Eh? Hello. Endorsement ya John ilimiss kitu. Kwa sababu huyu ni nabii, walimsikia akisema. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anasema kwa watu, ndio maana ikaandikwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umeona maono yalivyokuwa tofauti eh? Kwa hiyo kama Yohana alikuwa ana point to Jesus, atakiwa aongeze msikieni yeye. Si ndio? Kwa sababu Yohana kwa, nani? Kwa sababu Petro na Yakobo walichosikia, wamesikia msikieni yeye kwenye hiyo statement. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni. Kwa nini msikieni Yesu? Kwa sababu all prophets point to Jesus. Moses point to Jesus. John pointed to Jesus. One thing. Hallelujah. Mnaona haya maono eh? Mnaona haya maono? Aha. Kwa sasa unaweza ukaelewa maana ya Waebrania 1:1. Sawa? About prophets, Old Testament scripture. So do not believe in John, have faith in Christ. Ni sawa tusema hivyo?
Yes.
Sawa. Kwa hiyo Yesu alinukuu maneno ya Yohana pia na yeye kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1:5. Tuanze 4. Fungua haraka. Matendo ya Mitume 1:5. Tuanze 4. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4.
Sawa.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoja ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Sawa. Yesu anasema maneno hayo kwa wanafunzi wake. Alinukuu moto. Na Robert alinukuu moto. Mtabatizwa kwa nini? Kwa Yesu aliacha kunukuu moto. Hakunukuu condemnation. Alinukuu ubatizo wa Roho nukta. Tuko mpaka hapo. Kwa hiyo Luka, Yohana na Marko wanakubaliana na Yesu. Hiyo ndio namna unatakiwa usome Biblia kwa ujumla. Ukisoma kama kipande na ukahubiri kipande, Ndio maana lazima hii habari imeandikwa wapi tena? Kwa nini imeachwa hapa? Kwa nini imeachwa hapa? Si ndio eh? Yeah. Mbona ameacha moto hapa, akaacha moto hapa, akaacha moto hapa? Yesu ameacha moto na yeye. Mbona ameacha moto eh? Au Biblia yangu peke yangu? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Yesu hakuleta huduma ya condemnation. Alileta nini? Huduma ya nini? Reconciliation. Sawa? Sawa? Yeah. Nani Yesu amemhukumu? Amemhukumu mkuu wa ulimwengu huu, Ibilisi, kwa kifo chake na ufufuo wake. Si ndio? Huyo ndiye aliyehukumiwa, si ndio? Huyo ndiye aliyehukumiwa, lakini hakuja kumhukumu mtu. Kwa Ibilisi amekwisha kuhukumiwa. Yesu alisema wazi pia. Haleluya. Hiyo unaweza kaenda kusoma kwenye Yohana 12:31. Mkuu wa ulimwengu huu ameshahukumiwa, ambaye ni Ibilisi. Wakorintho wa pili 4:4. Yohana alimisi hukumu iliyokuwa inaenda kwa nani? Aliona hukumu inaenda kwa nani? Kwa watu. Is that a mistake? Yesu kuja, alikuja kwa ajili ya kuhukumu nani? Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Judgment by his death was to defeat the prince of this world, the devil. Waebrania 2:14. Watu tunajifunza juu ya kanisa, tunajifunza juu ya hiyo 2:14. Kwa kifo chake pia alihukumu shetani. So the death of Jesus is the judgment of Satan. Lakini at the same time is salvation of men. Kwa hiyo kifo cha Yesu sio judgment of people and salvation of people. Kifo cha Yesu ni judgment of sin or judgment of Satan or judgment of death, but it is salvation of men. Ndivyo alivyotakiwa kuwasilisha Yohana. Si ni sawa? Mkuu wa ulimwengu huu, nguvu ya mauti, nguvu ya dhambi ndio imekuwa judged, not men. Mungu hakumtuma mwana hukumu ulimwengu. Hiyo ndo namna ya kuiweka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapohubiri tunahubiri the gift of no condemnation. Jamani, dhambi zenu zimeondolewa, njooni kwa Yesu mpokee msamaha wa dhambi. Umeona cha kuhubiri eh? Is the gift of what? No condemnation for those who are in Christ. Receive him, you'll never be condemned. Hallelujah. Hallelujah. Last example, tunaenda kumaliza. Naenda kumaliza. Nikiacha hii maana yake wiki ijayo inabidi niendelee. Kwa hiyo bora nimalize. Au mnaonaje? Wiki ijayo niibe dakika 30 au nimalizie hii? Malize. Hata mimi nahisi njaa jamani. Mvua inanyesha, mtaendaje na mvua hii jamani, watu wa Mungu? Tunawapenda sana. Ngoja tuendelee kuwafundisha. Ama umeacha nguo ziko nje zishaloa sasa. Sasa tunaenda kufanya nini sasa mtu wa Mungu? Oh. Bora usimame tu uende maliwato urudi. Hamna shida kabisa. Sisi tunaelewa kwamba baridi sasa hivi biological inabidi uende maliwato sana. Haleluya. Kwa Yohana, Yesu hakuongeza moto, si ndio? Eh? Mwanafunzi Yohana sio mbatizaji, hakuongeza moto. Marko hakuongeza moto. Sasa umeelewa namna ya kusoma aggregate. Ni kwa sababu kwenye maelezo ya Yohana kwenye Mathayo 3 ameeleza moto kama condemnation. Si ndio eh? Hasira, si ndio? Si ndio? Hello.
Hello.
Amesema wasioamini hawatahukumiwa. Sio kazi ya Yesu. Ni kazi ya wasioamini wenyewe. Sawa? Lakini usichafue kazi ya Yesu. Yesu alileta reconciliation. Reconciliation. Ndio ujumbe wake throughout. Ndio maana alikaa na wenye dhambi. No problem. Kwa sababu ni reconciler. Ni kazi ya kupatanisha, si ndio eh? Hallelujah. Uheri wake ni katika kupatanisha, si ndio eh? Tumeelewana.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Aya. Twende kwenye Luka 18. Luka 4:17. Luka 4:17. Yesu alipoenda hekaluni akachukua kitabu, alafu akanukuu na kuruka mahali makusudi mbele ya hekalu. Mbele ya hekalu akaruka. Can you imagine unamsoma Isaya alafu namruka? So, naona hapa aliye koti alikosea. Luka 4:17. 17 yasemaje?
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Ngoja, alifungua wapi ndugu zangu?
Isaya 61 mstari wa kwanza. Twende wote wakati anasoma, si ndio eh? Tuone Bwana wetu aliacha nini, si ndio?
Ndio.
Good. Isaya 61. Wewe utasoma Luka, sisi tutakomaa na Isaya. Tuko pamoja eh? Yeah. Kwa hiyo tusimsikize mwalimu hapa, tusikize huku tunapitia na sisi Isaya. Bwana Yesu alinukuuje? 61 mstari wa kwanza. Ehe. Roho wa Bwana.
Nianze.
Wewe soma, tutasoma kwa wewe, tunakufuatilia.
Sawa.
Tunamfuatilia eh?
Ndio.
Ehe.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Ehe. Hapa ametumia wanyenyekevu. Is that okay? Sawa, ehe.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na
Ehe. Kuwatangazia mateka uhuru wao. Ehe.
vipofu kupata kuona tena,
Sawa, waliofungwa kufunguliwa kwao. Ehe.
kuwaacha huru waliosetwa,
Sawa, maana sawa. Aina tofauti, si ndio eh? Good. Ehe.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mstari wa pili huo kwenye Isaya, si ndio eh? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokusudiwa. Tutajadili kidogo mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa Waisraeli wana miaka 50. Mwaka wa 50 ndio mwaka wa Jubilee. Mwaka wa Jubilee, sijajua kwenye makanisa wana celebrate namna hiyo. Jubilee mwaka wa 50 ni mwaka ambao una mwaka wa maachilio. Tutasoma siku zote moja iko mbele. Mwaka wa maachilio ni mwaka ambao kama kuna mtu yeyote unamdai, unamwachilia mwaka huo. Can you see the gospel there? Hata kama unamdai kiasi gani, kwenye mwaka wa maachilio, Jubilee, you release. Eh?
Mwaka 49 nakopa.
Eh? Mwaka 40 sasa mnakopa. Mbona mnaongea wicked men? Nani hiyo roho umetoa wapi? Ngoja ngoma ipinduke. Usikie ni mwaka 40 50 uliokaa na deni. Okay, kwa mwaka wa 49, mwaka wa 50 ni mwaka wa maachilio. Sawa? Kumbuka hii sio lugha ya picha, sio lugha ya halisi ya kwamba ukope na kuachilia. Ilikuwa ni kuwafundisha redemption. Maachilio yako wapi? Ndani ya Kristo. Forgiveness of sin, release from bondage, apolutrosis, aphesis. Usisahau. Sawa? Kwa ni kama vile Mungu amewalipia wale mnaowadai, mnawaachilia bure bila kulipa chochote. Mwaka wa 50, mwaka wa maachilio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kuhubiriwa wema, ndio maana wakasema hivi, sio miaka yao wanaoachilia, ni mwaka wa Bwana. So there is a message from the Lord. Ndio maana mwaka huo wanaita mwaka wa Bwana. Kwenye mwaka wa Bwana wanaachilia watu. So they are teaching about the Lord behavior of sin. Hallelujah.
Amen.
Hawaiti mwaka wao wa kuachilia, unaitwa mwaka kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka uliokubaliwa. Kumbuka Agano la Kale nini? Promise. Ya ahadi katika Kristo, si ndio? Kwa mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Oh oh. Hebu naomba usome huko.
Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi.
Yesu aliacha nini? Siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kwa haiwezekani, ngoja nikwambie alichochemsha Isaya. Haiwezekani siku naachilia ndio siku ya kisasi. Hamna. Ina make sense? Siku ya kuachilia ndio siku ya kisasi. The day of vengeance of our Lord. Eh? Yesu akasema nukta. Kwa hiyo akalazimisha nukta sehemu ambayo Isaya aliweka koma. Kwa nini? Sio siku ya Bwana, sio siku ya kisasi, ni siku ya maachilio. Na siku ya ufufuo wa Yesu Kristo inaitwa nini? Siku ya Bwana. Isaya, Petro anasema imetimia siku hii. Si ndio eh? Kwamba yale aliyosema Isaya kwa siku ya Bwana imetimia katika ufufuo wa Yesu Kristo, si ndio? Kwa siku ya Bwana ni nini? The day of forgiveness of sin from resurrection. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmeelewa maana ya mwaka wa maachilio? Ni timizo katika Kristo, kwa sababu ni ahadi katika Isaya. Yesu akasema maneno haya yametimia leo hii.
Lugha rahisi, Yesu alisema maneno haya yananihusu mimi. Lakini ile Avengers hainihusu mimi. Tumeshaelewa sasa kwamba kuna maneno ambayo Yesu hakunukuu. Now, ukienda kustudy maneno yote ambayo Yesu aliyakoti kwenye Agano la Kale, utagundua kuna maneno alikuwa anaacha. Alikuwa anaacha mostly maneno yanayohusu condemnation. Aliacha. Alibakiza tu maneno yanayohusu nini? Forgiveness of sin, reconciliation. Kwa hiyo hatuna ujumbe wa condemnation. Ujumbe wetu ni nini? Free forgiveness of sin. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni kutangaza. Kwa our message is there is forgiveness, there is reconciliation. Kwa tuko mwaka wa 50. Ndio injili. Kwa injili sio kuhesabu miaka, ni kukubali ya kwamba ndani ya Kristo tuko jubilee. Tuwatangazia watu jubilee, tuwatangazia watu jubilee, tuambie watu ya kwamba there is forgiveness of sin. It is free, it's available. Get it right now. It's available. Msamaha wa dhambi unapatikana bure katika Kristo Yesu. Ni bure. Kwa nini? Ni mwaka wa nini? Wa Bwana uliokubalika. The day of the Lord. The acceptable year of the Lord, jubilee. Kwa ujumbe wetu ni nini? Jubilee. Jubilee. Ndio maana hata siku ya Pentecost ni siku ya 50. Na ndio siku hiyo walihubiri msamaha wa dhambi for the first time. Haikuwa accident, wamesubiri siku ya 50. The fifth day wakaenda kuhubiri habari za tubuni ili dhambi zenu zipate kuondolewa. Jubilee ndio hiyo. 50. 50. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kwao ni symbolic, lakini sisi ni ujumbe wa Kristo. Sio symbol. Kwa hiyo Isaya alinukuu maagizo ya nani? Ya Musa. Juu ya nini? Namna Waisraeli watakavyokuwa na sherehe mbalimbali. Na kuna sherehe kwenye mwaka wa maachilio ambayo you forgive wote unaowadai. That's why our debt is paid in Christ Jesus. Hati ya mashtaka yote imelipwa. Deni ya dhambi yote imelipwa katika Kristo Yesu. This is our message forever. Hatuna ujumbe mwingine. Hata kama hataelewa huu, we preach the same. Jamani, deni ya dhambi ililipwa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru. Imba kama mtu ambaye yuko kwenye jubilee. Deni ya dhambi, deni ya dhambi msalaba. Is a year of jubilee. Ilimalizikia ni huru kabisa. Deni ya dhambi, deni ya dhambi. Najua utakuwa unasimama tushukuru Mungu. Haleluya. Msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Kwao ilikuwa temporary, lakini sisi ni eternal. Deni ya dhambi, deni ya dhambi. Haleluya. Msalabani ilimalizikia, ilimalizikia ni huru. Mtukuze Baba, mtukuze Baba, mwambie deni ya dhambi, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Yesu aliposema leo hii alikuwa anazungumza habari za ufufuo wake. Ndani yake pekee ndo kuna msamaha wa dhambi. Mtukuze Baba kwa maneno ya kinywa chako. Rabo jesa prahale ba. Meke baba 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 baba. We have the gift of no condemnation. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Katika yeye tumesamehewa kabisa. Yes, saka. The year of Jubilee. The year of Jubilee. Mwaka ya Jubilee. Mwaka wa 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 Jubilee. We are in Christ. Yesu alisema haya yametimia ndani yangu. Haya yametimia leo hii. Haya yametimia ndani ya Yesu Kristo, ndio utimilifu wa mwaka wa Jubilee. Imetimia. Mwaka wa Bwana uliokubalika. Nasi tunawatangazia wengine mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunawatangazia wengine mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunawatangazia wengine mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya ya ya ya. Ndio maana hatuachi kuhubiri. Hatuachi kuhubiri. Hatuachi kuhubiri. Hatuachi kuhubiri. Hatuachi kuhubiri. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Wapokee msamaha, wapokee huko kuachiliwa. Mwandishi wa Ibrania asema dhambi zote zimeachiliwa ndani yake. Aya ya ya ya. Woo! Hey, hey. Thank you, Jesus. Yes. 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 Hey, jione kama mtu uliyeachiliwa. Dhambi zako zimeachiliwa kwa sababu ya mateso ya Yesu, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwake. Woo! Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Baba, tunashukuru kwa sababu ya nafasi unayotupa kutoa. Sisi ni wakarimu kama ulivyo. Kwa sehemu ya mapato yetu tunaamua kufanya kazi yako kwa kuachilia sehemu ya mapato yetu kwa ajili ya kusupport Injili. Katika jina la Yesu tunakiri ya kwamba tumebarikiwa tayari kwa sababu ya Roho wako uliyetupa ndani yetu na ushahidi wa ukarimu ambao umetupa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunatoa kabisa kwa sababu tunapenda kazi yako na tunatoa kwa moyo wa kupenda. Hivyo tunatamka kwamba kazi zetu zinaongezeka, maana kadri tunapokuwa na vingi tunadhihirisha ukarimu uliotupa. Tutakuwa na vingi zaidi ili tuweze kutoa zaidi na kusababisha injili isonge mbele zaidi. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunatamka kwamba kazi zetu zinazaa, biashara zetu zinazaa, mishahara yetu inazaa, kila tunachokifanya kinazaa. Itue sehemu ya watu ambao wakati wote tuna partner, tunakoinonia katika kazi yako. In the name of Jesus. Amen. Umebarikiwa sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tarehe 9 we hivi hivi yani.